Asikwambie mtu ushindi una raha yake, hasa pale ambapo unapokuwa umeona timu yako imeshinda, basi ni raha tupu. Nilikuwa nikijaribu kupita katika kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii kuangalia hasa ni kitu gani ambacho kinaandikwa, na hapa nimekutana na moja ambayo imeandikwa hii leo siku ya Jumatatu na msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally. Yeye ameamua kufanya utani kidogo hivi mara baada ya timu yake kuwa imepata ushindi wa bao 7-0 mchezo wa kombe la klabu bingwa katika bara la Afrika uliochezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na yeye ameamua kuandika akiwatania wafuasi wa Simba, lakini kama dongo hivi kwenda katika upande mwingine. Hapa anasema leo kazini tunavaa jezi za Simba, tunaungana na Waafrika wenzetu kushangilia ushindi mnono wa goli 7. Ameandika Ahmed Ally. Unaweza ukavuta picha tu kuona namna gani ambavyo mtu anakwenda kazini akiwa amevalia jezi ya klabu ya Simba, lakini tunafahamu ni wazi kwamba hiki ambacho amekisema ni katika kupoza kile ambacho siku ya jana Yanga pia wamekifanya kwa kupata ushindi wa mabao 2-0 wakicheza na klabu ya Monastir, Waarabu hao ambao siku ya jana pia nao wameloa. Kwa hivyo sasa tumeshuhudia timu mbili za Tanzania zote kwa pamoja katika mashindano ya CAF zikitinga hatua ya robo fainali. Katika hicho ambacho amekiandika Ahmed Ally kuna comments nyingi sana. Nimemwona mmoja hapa anajiita Mtakatifu Junior Mnyama. Yeye anasema sisi tunaongoza kundi kwenye kombe la Luza, tunavaa vitenge. Hapa ni kama na yeye anachochea zaidi kile ambacho amekiandika Ahmed Ally, kwa sababu tunakumbuka Haji Manara aliwahi kusema kwamba kombe la shirikisho ni kombe la Luza, yani timu ambazo zilishindwa klabu bingwa na sasa zikatupwa huko. Una mtazamo wote katika hiki? Tupe komenti yako hapo chini.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.